Amekuwa mtetezi wa nchi nzima kwa kutokubagua watu wa hali ya chini na watu wa hali ya juu. Lakini pia ninamshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuchagua viongozi ambao wanamsaidia kuiongoza serikali katika njia iliyo njema. Ni viongozi ambao ameteua viongozi wana hofu ya Mungu. Maana yake ukiteua kiongozi ambaye hana hofu ya Mungu, maana yake ni vigumu sana kuwaongoza wananchi, maana yake hatosaidia katika haki, usawa. Namshukuru sana Mheshimiwa Makonda RC ambaye ameteuliwa na Mheshimiwa Rais kwa kusikia kilio cha kijana kama mimi ambaye nilikuwa napaza sauti lakini sauti yangu haikuweza kumfikia. Nimetafuta sana mbinu nyingi za kuweza kumfikia, japokuwa kwa sababu kumfikia mheshimiwa kama huyu kuna process nyingi sana. Lakini kwa mheshimiwa huyu, kutokana na sifa mbalimbali za wananchi wake ambao anawahudumia, wamekuwa wakinitia moyo kwamba yule mtu si kama viongozi wengine, anasaidia. Hata ukifika ofisini kwake pale anakusaidia kikuona. Walinitia moyo sana pale nilikuwa nimekata tamaa, wakanipa matumaini haya. Ni kweli kabisa nilipaza sauti na watu wengine ambao walijaribu kunipa opportunities za kuweza kujaribu kutuma barua za kumfikia, zimemfikia na akajaribu kulizungumzia katika chama cha katika kikao cha wanamuziki aliligusia kidogo, japokuwa kulikuwepo na mambo mengi ambayo aliyokuwa nayo, lakini nadhani kwamba aliliwekea kama akiba. Lakini leo kwa kweli amenipa matumaini na kuona mwanga mpya katika maisha yangu, kwa sababu nilikuwa nimekata tamaa. Kwa hiyo huyu mtumishi wa Mungu na ni mtumishi wa serikali ambaye amekuwa akisaidia watu wa hali ya chini na watu wa hali ya juu, kwa kweli Mungu ambariki sana. Ninamshukuru kwa niaba ya wananchi ambao wamekuwa wakimuombea kwa namna ya pekee kwa ajili tu awe na moyo wa kimungu kama alioanza nao tangu anaapa kwa ajili ya kuliongoza taifa kwa upande wa njia ya Dar es Salaam. Kwa kweli nashukuru sana kwa njia ya Watanzania, na tuzidi kushikamana na Mheshimiwa RC Makonda kwa namna ya pekee, tumuombee kwa sababu najua ni kiongozi jasiri ambaye amejaribu kuthubutu kuingia katika sekta mbalimbali za kupambana na mapambano mbalimbali ya kijamii kama madawa kulevya ambayo, lakini amethubutu kuingia kwa sababu ana hofu ya Mungu na anamtegemea Mungu katika mambo yote. Kwa hiyo ndio maana amekuwa jasiri kuliko viongozi wengine baadhi. Kwa hiyo tuendelee kumuombea na aendelee kusaidia watu wengine, sio mimi tu, tumeona watu wengi amewasaidia. Kwa hiyo ninashukuru sana wananchi ambao wamezidi kumuombea, na mimi naomba tena tuendelee kushikamana katika safari yangu hii ya kupelekwa huko kwenda kupata matibabu zaidi. Kwa hiyo Mungu awabariki sana, sitakuwa na maneno mengi sana. Lakini pia nishukuru kwa rafiki yangu Mpoto ambaye amejaribu kulibeba hili jambo kwa namna pekee na kuliweza kulifikisha, kwa sababu alipaza sauti katika miongoni mwa wasanii upande wa dunia huko. Mimi ni mtu wa gospel, lakini amelichukua kama la kwake akapaza sauti, mwisho wa siku likamfikia Mheshimiwa Makonda kama anavyozungumza hapa. Nitoe nafasi tena ya kumshukuru dada yangu Flora, Madam Flora pamoja na mume wake Daudi kwa kuweza kushikamana, kupaza sauti pamoja na changamoto zote, lakini umeziba masikio, umeweza kusimama. Nishukuru tena kwa Amani Mwaipaja ambaye amekuwa kama mwanasheria ambaye ananiongoza, kwa sababu unapofikia kwenye jambo kama kubwa la kiserikali lazima uwe na hekima ya kuzungumza, kuto kuleta tafaruko kidogo. Kwa hiyo amenisaidia sana. Lakini mwisho kabisa nishukuru kwa mke wangu ambaye ameshikamana pamoja na mimi kuanzia mwanzo. Nimepata ajali huko Dodoma, nimelazwa, hajanikimbia, kwa sababu tumeona mfano wa interview za wanamuziki mbalimbali ambao wameachwa na wake zao wanapopata matatizo. Lakini mke wangu ameshikamana pamoja na mimi, amenipigania kwa namna moja ama nyingine. Hakuingiwa na ushawishi wowote wa wanaume pamoja na udhaifu ambao nilionao sasa, lakini ameshikamana na mimi. Nitoe shukrani kwa vyombo vya habari za kidini na zisizo za kidini, waandishi wa habari ambao umejumuika hapa wote, kwa kweli mmepaza sauti mpaka mmefika hapa. Ni upendo wa namna gani ambao mnavyoshikamana na kiongozi wetu RC Makonda. Maana msingekuwa mna kiongozi mwenye moyo wa Mungu na imani kwamba ninyi wenyewe msingekuwa pamoja na yeye, lakini kwa sababu mnajua kwamba huyu kiongozi ana upendo, ndio maana mmeshikamana pamoja naye, mmefika mpaka hapa. Kwa hiyo Mungu awabariki sana, tuendelee kushikamana na kiongozi wetu na tumpiganie kwa kumwombea, kwa sababu sehemu anayoipitia ina vita kubwa kwa kweli. Mungu ambariki sana. Sina maneno mengi sana ya kusema. Asanteni sana.